Mnataka mpango na Simba?
Sio tunataka Simba si ndio kibonde wetu, ambaye tuna yani muda wote tunamfunga. Kwa hiyo na mimi ni engineer, na atakuwa ananisikia tu, afanye mipango kama tukifika kwenye hatua ya robo finali, maana tukutane nao hawa. Yaani tutawakia kwenye robo finali tukiwafunga nusu hiyo. Kama ni nusu tumefika finali tukutane nao.
Okay.
Tuna uhakika kwa sababu ni timu ambayo una uhakika nayo ya kuifunga. Yaani Yanga
Ili watu
Ndio.
timu ambayo dunia nzima ambayo ana uhakika wa kuifunga ni Simba.
Na mnakwenda kucheza na Silver Strikers. Nimeona kocha Roman Folz akiweza kuendelea kukinoa kikosi. Kulikuwa na tetesi za kocha mpya kuja, ingawaje mpaka
Sio tetesi, ni mpango kazi kwa baadhi ya waandishi wanataka kututoa sisi kwenye mstari.
Wazi.
Serious nakwambia.
Kwa nyie mnafurahishwa na kiwango anachokionyesha kocha Roman Folz?
Kwa sababu mtu ana yes, kocha ni kocha mzuri.
Kocha shabiki gani ana doubt sasa?
Yaani kocha amepewa mechi 10, ameshinda mechi 9, ametoa suluhu mechi 1.
Ndio.
Huyo kocha anakuwaje mbaya?
Okay.
Yaani ni kundi la waandishi wa habari ambao wametengeneza program ya kututoa sisi kwenye, na ndio maana mimi nasema nawashukuru sana uongozi wa Yanga mpaka sasa hivi ambapo wametulia wakiwa kama watafanya maamuzi. Nisikize vizuri. Hatuwezi kuwapangia sisi kama mashabiki. Kama watafanya maamuzi, watafanya maamuzi kwa kutumia busara na hekima, sio pressure ya waandishi wala ya mashabiki kahawa.
Unasema pressure ya waandishi ndio wanaandika.
Kwa sababu nakwambia amekuja, amefanyaje?
Lakini juzi pia wakati mechi ya ligi kuu mmetoka kucheza dhidi ya Pamba Jiji, Ali Kamwe, msemaji wenu na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, amesema kweli Yanga haikucheza vizuri licha ya kupata matokeo, lakini pia mmekwenda kucheza dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Pia wote mmeona kilichotokea na kile ambacho kinafanyika, watu wanaona kwa matokeo yapo, lakini mpira uwanjani hauvutii kama ambavyo Simba amesema mechi mbili walizocheza dhidi ya Gaborone ya Botswana zilikuwa hazivutii kwao kuzitazama, hadi wakaenda kufurahia kile ambacho alikifanya Selemani Matola dhidi ya kikosi cha Namungo.
Kama unasema alisema ukweli, basi angemaliza kwamba kocha hafai. Wewe unasema si hapo tunachokizungumzia huyu kocha kuto kucheza vizuri inategemea wakati mwingine na timu pinzani au namna mlivyoamka. Si kwa maana kocha hafai. Hapo tunachokizungumzia kuhusu huyu Roman Folz kama anafaa au hafai. Yaani kocha wa viwango. Kucheza vibaya timu yoyote inaweza ikacheza vibaya hata ikiwa na wachezaji wazuri na ikawa na kocha mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo hapo tunachokizungumza, je, huyu kocha atatufikisha kwenye nchi ya ahadi au mechi tumecheza vibaya?
Di.
Na mimeja hiyo kwenye nchi ya ahadi, chukua risiti yako kabisa.
hiyo ila
Unatamani kuendelea na Roman Folz mpaka mwisho wa msimu?
Tena mno, yani ni kocha wa miaka ya mbele.
hata mimi umesikia?
Yaani Roman Folz.
Unaona akiwavusha kutoka makundi kwenda katika hatua za juu za ligi ya mabingwa?
Yes, na kwa
Mnaona mkibakisha makombe yenu mliowabeba msimu jana?
taarifa ambayo niliyoipata ni kwamba yule kocha ni wa viwango sana. Lakini namna ya kuwa nimepata taarifa sasa, mimi si mtu wa ndani wa Yanga bana.
Umepewa taarifa au unaona? Yani kuna taarifa na kuona. Yani haiwezekani uambiwe kocha mzuri wakati wewe unaona anachokifundisha.
Nisikilize. Sasa sio ujue sisi tulivyo, utaratibu wetu, nisikilize.
Au taarifa haihusiani na kocha.
Utaratibu wetu si kama hawa nguvu mbili ambao unaweza ukaenda mazoezini muda wote kwa sababu hawana ulinzi.
Ila mimi binafsi
Lakini kwetu sisi, yani uwezi from nowhere ukaenda kuangalia mazoezi kama hujapewa kibali. Kwa hiyo ninapokuambia napata taarifa kwenye vyanzo vinavyohusika. Lakini mchungaji huyu muda wote, kwa sababu timu yao inafanya sio mazoezi sio wapi sio
Okay.
ninachofurahi Folz aendelee kuwepo.
kwenye vijana gani. Foil sio foil, falls.
Nani?
Falls.
Folz yule aendelee kubaki Yanga. Kwa sababu gani? Mtu hawezi kumpima kwa mechi mbili ukasema ni mbovu.
Sasa umeona sasa hapo ule nanili kukengeuka kushakuja.
Umeona?
Umeona anatulia.
Subiri sasa.
Ndio maana nilikusifia mwanzo.
Huwezi ukampima kocha ukasema eti ni mbovu kwa mechi mbili au tatu. Hapo kama nusu msimu aendelee huyu huyu mpaka nusu msimu, and then baada hapo wamtafute kocha. Mimi ni ushauri tu. Ila mimi nilikuwa natamani Folz asiondoke. Unajua kwa sababu gani?
Okay.
Kama ni Gamondi Mbeya amekufungwa. Umeona bwana? Nabi amekufungwa Mbeya. Wengine wamekutoa. Kwa wai leo Folz atoe sare afu amuimbie jukwani aondoke. Na wale mashabiki nasikia walipangwa. Waimbe waseme hivi, hatumtaki, hatumtaki. Kwa mara ya kwanza wale walipangwa. Waimbe hatumtaki kocha huyu, hatumtaki.
Nani kawapanga sasa?
Ile Yanga wamepanga mashabiki kuvunja mkataba kazi. Wanatakiwa si milioni 600 ili wavunje mkataba. Tutamfukuza vipi? Wakaona wapange mashabiki jukwani, wamzomee jamaa asuse. Jamaa akasusa anasema mimi siondoki, siondoki Yanga mpaka nusu msimu.
Oa. Wastara.
Sasa itakachotokea Yanga watapanga mechi hii moja wafungwe. And then yule aondoke. Ila jamaa kaapa akasema mimi niko na Yanga daima, sitaondoka mpaka mwisho.
Oa, Wastara.
Mchungaji ndio.
Ndio.
Wasala, mimi mchungaji nimemuelewa. Kwa sababu kocha akafika tu mechi yake ya kwanza ya ushindani kakutana na Simba. Tukachukua kombe. Kwanza kombe kubwa ndio hilo, kitu cha kwanza alichokifanya. Kwa hiyo sisi Simba na Yanga huwa tunatakaga mataji. Kwa hiyo mtu anayekuja sasa hivi anamdauti kocha, anakwambia kocha hafai, mimi nashangaa. Unajua kuna wengine mashabiki kawa wamejiunga kwa Yanga kipindi cha Mayele. Yaani wewe kama uliipenda Yanga kipindi cha Mayele, sitokushangaa kwa kocha kama huyu kupiga kelele, kwa sababu kama sisi Yanga ambao tulikuwa tunatoa bakuli, tunatembea kuchangisha changisha. Kwa hiyo tunajua si Yanga, lakini mimi naamini huyu kocha ni mzuri sana. Kwa sababu amekuja ni muda mfupi na wachezaji wengi ni wageni.
Okay.
Kwa hiyo kuna kitu anatengeneza. Nabi alikuwa Yanga, alifika anapewa timu, lakini Nabi tukumbuke alikuwa anashinda.
Nabi alipewa timu aitengeneze.
Nisikilize Wasala.
Timu ilikuwa haijapata mataji kwa muda mrefu.
Sawa, nisikilize Wasala, nisikilize. Sisi unajua mashabiki wengi wa Yanga, yani wengi, ile 5-4 sisi zimetulemaza. Sio umeelewa? Lakini tukumbuke wakati tukiona Nabi alikuwa anashinda goli 2-1, anashikilia ukuta mpaka tuenda tunamaliza nini mechi.
Okay.
Kwa hiyo wewe usikadirie kwa sababu Yanga alikuwa anashinda 6, anapiga mtu 5, anampiga mtu 4, kwamba maisha yatakuwa hivyo. Kuna muda timu ina drop, kuna muda timu inaenda mbele. Leo hii unaweza ukaenda wengi hapa mara kibao watu wanaliwa kwenye mikeka. Mtu anabeti anakuambia timu hii inashinda, hii haishinda na ibezi, mwisho wa siku timu inashinda. Kwa hiyo Young Africans mpira na ucheza, mimi na 100% na kuna watu watakula 5. Kocha huyu alafu watu watakuja, nisikilize, watakuja hapa hapa.
Asiondoke, asiondoke.
Hapa hapa Kipenga hapa. Kila mtu atakuja na msifano vijua. Mimi najua kocha ni kocha moja, bonge la kocha. Na hapa mimi nimemsema mara mbili. Juzi nilikuja nikazungumza. Yaani ni bonge la kocha.
Kocha aondoke, hatufai.
Yaani na anayewaza kwamba kocha anaondoka, aondoki.
Sawa, huyo ni Joff Master akiweza kuzungumza kile ambacho kipo. Wana Yanga, andikeni huko kupitia Wastara 24 Instagram. Mnaungana na Joff Master na Bimeja kwa maana na mchungaji, kwa maana kocha Roman Folz anatosha kutetea mataji ya Yanga na kuipatia Yanga mafanikio msimu wa mwaka 2025 2026.
Yaani uajili wa Yanga afu hautoshi.
Unaweza kutuandikia ujumbe wako mfupi hapo maandishi na tukapita nao kwa kile ambacho unakitazama na kuitegea sikio hivi sasa. Lakini niwaambie siku zinaendelea kuyoyoma. Tulihesabu miaka, tukahesabu miezi na tulihesabu mawiki, na hivi sasa tunahesabu siku kuelekea katika uchaguzi mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sote tunajua sasa tuko katika kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu. Kule kanda ya Ziwa jana pia niliona Dr. Samia Suluhu Hassan akifika Butiama, alienda pia kulilak kaburi la hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuweza kuzungumza mengi kabisa kuhusiana na kile ambacho anakwenda kukifanya katika kipindi cha miaka 5 inayofuata, ikiwa tu Watanzania mtampa dhamana ya kuweza kuongoza tena serikali hii ya Jamhuri siku ya tarehe 29 katika uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na moja vipaumbele ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anazivitoa, tunaambiwa moja ya msingi mkubwa wa watu na binadamu ni afya. Kama hauna afya hautaweza kufanya kazi, hautaweza kusoma, hautaweza kusafiri. Wale wenzangu wanapenda kutembea, hautaweza kufanya chochote. Hata mdomo hapa Kipenga Xtra hautaweza kupiga zile tambo za mashabiki kama hauna afya njema. Na hili mambo